Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa niseme kuna ujenzi wa kituo cha afya unajengwa Mahomanyika kwa shilingi bilioni 2 na milioni 379. Tumeambiwa hapa kwa mujibu wa randama, sisemi maneno yangu. Randama inasema ujenzi huu wa kituo cha afya cha Homanyika, mkandarasi yuko katika hatua za awali za ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajenga kituo cha afya kwa shilingi bilioni 2 na milioni 300, halafu tunajinasibu tunamsaidia Mheshimiwa Rais.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hizi fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Taarifa hiyo ililetwa kwenye kamati kama wasilisho la draft ya budget na utekelezaji, na tulishachukua hatua, na nimhakikishie kwamba fedha hizo za kujenga vituo vya afya bado hazijatumika. Kwa hiyo naomba kuweka kumbukumbu sahihi, Mheshimiwa Mwenyekiti, isije ikachukuliwa kwamba fedha hizo zimetumika kujenga kituo cha afya bilioni 1, bado hazijatumika, na ofisi ya Rais TAMISEMI na ujenzi tayari tumekubaliana zitazingatia thamani ya fedha. Asante.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa, unapokea taarifa hiyo?
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anajua. Yaani sana sana anachokifanya hapa mimi nimemwambia. Na kama ulituletea taarifa baada ya randama hii, tupe. Mimi ni mwanakamati. Mbona sina taarifa yoyote ambayo mmefanya mabadiliko ya hili jambo? Mbona hakuna taarifa yoyote ambayo tumeletewa kuonyeshwa kwamba hizi fedha hazijatumika? Na kwa nini tunaambiwa kwamba mkandarasi yupo katika hatua za awali za ujenzi? Hatua za awali ni zipi? Si watu wameanza kuchimba misingi, si watu wameshaanza kufanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sio hiyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ujenzi wa kituo cha afya cha Nala ambao utatumia bilioni 2 milioni 313. Hizi ni fedha za CSR. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachoonyesha, wamenichukulia muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie.
Naomba uhitimishe hoja yako.
Kinachoonyesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fedha hizi ni ukosefu wa sheria madhubuti ya matumizi ya fedha hizi, lakini ni ukosefu wa uaminifu kwa watendaji wetu kwenye maeneo haya kukubali kupokea bajeti kama hizi na kusema wafanye utekelezaji wakati wanajua kabisa kwamba fedha hizi ni nyingi na haziendani na uhalisia wa vituo ambavyo vinajengwa.
Asante sana Mheshimiwa Hawa.